Mtazamaji, mahakama moja ya hapa jijini Nairobi imemuondolea shtaka la kuzua vurugu aliyekuwa mbunge wa Tetu Ndung'u Gethenji wakati wa mzozo kuhusu umiliki wa mali kwenye kijiji cha Kihingo eneo la Kitusuru mwezi Julai mwaka 2019. Akitoa uamuzi huo, hakimu mkuu Martha Mutuku amesema upande wa mashtaka umekosa kuthibitisha kosa hilo.
Aliyekuwa mbunge wa Tetu Ndung'u Gethenji sasa ni huru baada ya mahakama kutoa uamuzi wake kuhusiana na kesi ya kuzua vurugu dhidi yake na watu wengine sita. Mahakama imesema kuwa Gethenji hakukamatwa katika eneo la mzozo huo tarehe 2 mwezi Julai mwaka 2019 wala hakuhusika katika kuzua vurugu. Kulingana na stakabadhi za mashtaka, Gethenji na washtakiwa wenzake walikabiliwa na kosa la kuzua vurugu kwa kuingilia ukarabati wa nyumba ya Varsani katika kijiji cha Kihingo eneo la Kitusuru.
So I find that the prosecution has failed to establish a prima facie case against all the accused persons at this stage, and the accused persons are acquitted on all the charges.
Justice has been served, that the magistrate saw through these false attempts to create a negative impression about the gentleman standing behind me, and indeed myself. As you all know, I'm a politician, the immediate former MP for Tetu. We know this is an election year.
Kwingineko, mwanabiashara Mary Wambui ameachiliwa kwa huru ya dhamana shilingi 50,000 baada ya kupatikana na makosa mawili ya kumiliki bunduki bila leseni halali.
The mandatory penalty in the event of conviction is a fine of 500 shillings per day.
Giving a bond of 100,000 with one surety of similar amount, or a cash bail of 50,000 with one contact person.
Mahakama hiyo ilisikiza kwamba mshtakiwa alipatikana na bastola na risasi 22 bila leseni ya kumiliki bunduki. Wambui aliwasilishwa na Nelson Havi pamoja na seneta Kipchumba Murkomen. Wambui na mwanao wa kike wanakabiliwa na kesi nyingine ya ufisadi baada ya kudaiwa kukwepa kulipa ushuru wa zaidi ya shilingi bilioni 2.